Mimi kwa majina najulikana kama Mzee Omar Gabra kutoka Isiolo County, na nataka kujiunga na Wakenya wenzangu ambaye wanaomboleza kifo ya wenzetu ambaye kikosi ya jeshi la nchi kavu ama ya wanajeshi wote watu kadha waliangamia katika ajali ya ndege iliyotokea jana. Kutoka Isiolo County, kwa niaba ya wazee wa Isiolo County, kwa niaba ya county government ya Isiolo, najua wengi walituma rambirambi, lakini sisi kama jamii naye tulisema ya kwamba hatutaweza kubaki nyuma, ni lazima tutume rambirambi zetu kwa viongozi wetu wa taifa la Kenya, hasa rais ambaye ni amri jeshi mkuu ya taifa la Kenya. Tunampa pole na tunampa taifa letu kwa jumla pole. Kwa Mheshimiwa Rais na director wa DCI wajaribu kufanya thorough investigation. Hii ndege ambayo imebeba amri jeshi mkuu ya taifa la Kenya ndio pengine ndege ambayo inatumikaga mara nyingi kwa kubeba rais ya taifa la Kenya ambaye pia ni amri jeshi mkuu ya taifa la Kenya. Naomba tu thorough investigation ifanywe ndio ijulikane chanzo ni nini.
Mimi naitwa Mzee Abdi Mumin kutoka kaunti ya Isiolo. Tunasema wale jana walikufa na ndege watiao, boleni sana, boleni sana tena mara tatu. Na jimla kwa bendera leo letu ambaye leo imeletwa nusu, tunasema tuvumilie mpaka hiyo watu Mwenyezi Mungu apeleke bahali peponi, na wazazi wao ambaye wamekufiwa, kuweni na supra imani. Mwenyezi Mungu wakati ngumu awapatie nyinyi supra. Ya tatu, sisi watu ya kutoka Isiolo wote, wazee, kina mama, kina watoto pamoja na gavana yetu, anasema wale walikufua boleni sana.
Mimi naitwa Adan Mohamed, wakaje wa Isiolo. Tunakuja hapa kunatoa rambirambi kwa Kenya kwa jumla kwa kifo jana ilitokea kwa wanajeshi wetu. Tunawapa Wakenya wote poleni.
Kwa majina naitwa Ibrahim Wako. Mimi ni mkazi wa Isiolo na pia ni mwanachama wa chama cha UDA. Kwanza naungana na wenzangu Mzee Omar, mzee wetu ambaye ni chairman ya Elders hapa Isiolo. Tunachukua nafasi hii kuanza kutuma rambirambi zetu kama wakazi wa Isiolo kwa wale ambayo waliweza kufiwa pale jana, kiongozwa na Chief of General Staff Mr. Ogolla na wale wengine wote, na pia kuna kijana wetu ambaye anatoka eneo ya Marsabit ambaye alikuwa Captain Sora, pia aliweza kunusurika. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Roba Galgalo, mzee hapa Isiolo. Tumekuja kutoa rambirambi zetu za ambayo watu ambao jana waliaga. Tumesema pole kwa wazazi na kwa taifa jumla. Hii ni mambo ya Mungu, haiwezi kuepuka.